Au unazunguka sehemu, kinakuja kama alert, kinakushtua, unajihisi mtu mwenye furaha sana. Hiyo ni sauti yako ya ndani inazungumza. Unajihisi mtu mwenye furaha sana wakati huo, lakini baada ya siku kwenda, kwa sababu hayapo maarifa, haujainvest kwenye maarifa ya kukikomaza kile kitu, kinakuwa kinapotea. Unajihisi kama vile unarudi ule upweke wako wa kwanza, lakini wakati unapokuwa sehemu sahihi kinaibuka, unakuwa mwenye furaha ghafla. Hiyo ni sauti yako ya ndani, isikilize. Ni Mungu anakuinform, anakujulisha kuna kitu umekibeba, unatakiwa ukitimize, usipuuze. Kuna somo nimelifundisha, liangalie. Linasema kwamba fanya mambo haya ili usife na kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako. Tafuta hilo somo, litakusaidia. Lakini pia sauti yako ya ndani inakwambia wewe unataka kufanya nini katika maisha yako. Sauti yako ya ndani ina